Mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea, lakini moja kwa moja pia unaweza kunicheki kunako kurasa yangu ya Instagram ciscoj_5. Karibu tupige story za kimichezo michezo zaidi, lakini siko peke yangu, niko na GODLISTEN Muro. Lakini wacha nikupe habari njema bwana. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, lakini bila kusahau bwana, Angel Care Clinic, suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Ila nisikufiche bwana, tunapewa nguvu pia na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wanapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapata elimu bora zaidi. Taarifa njema, Sullivan Provost bwana imeandaa pre-form 1 inayotarajiwa kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao akafundishwe masomo yote, lakini bila kusahau lugha ya Kichina pamoja na music. Mtoto atafundishwa bure kupitia Sullivan Provost. Ada ni shilingi 300,000 tu za Kitanzania, lakini nikwambie tu kuna viwanja bwana kwa ajili ya mazoezi. Peleke mwanao bwana akafanya mazoezi na michezo mbalimbali, maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Kama nilivyokuambia, niko na GODLISTEN Muro, ni mwamba kweli kweli kwenye statistics za football, mathematics ya football, science ya football, lakini bila kusahau historia pamoja na saikolojia ya football. Mambo vipi mwamba?
Asante, safi sana Cisco.
Uko vizuri?
Tuko salama bwana Zaneti. Naam.
Bwana GODLISTEN Muro, mimi nataka tutazame kidogo mchezo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka pale Tanga. Kwanza tuanze kuutazama huu utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tutarajie kuona dakika 90 za aina gani kwa kutazama vikosi vya timu zote mbili, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alikadhalika Coastal Union wagosi wa Kaya.
Yeah, of course, moja kati ya michezo ambayo nafikiri utafanyika mchana saa 10.
Ndio.
Unajua timu za Dar es Salaam hasa Simba, Yanga na Azam kwa sasa hivi imekuwa kama ni kawaida kucheza mechi zao wakati wa usiku, sasa saa 1 na kuendelea.
Ndio. Usiku, ndio.
Young Africans, Azam, ni kwa sababu mazingira yanaruhusu na ni mara chache sana kuona wakicheza mchana.
Ndio. Yes. Ndio.
Labda mechi mara nyingi ambayo inachezesha sana muda ambao bado jua lipo inakuwaga saa 11 kamili mchana, ile ya Simba na Yanga ama kina KMC na kadhalika.
Ndio.
Kwa nafikiri ni mchezo katika muda mzuri ambapo unaweza kusema michezo miwili pia iliyopita yote ya Simba msimu huu ya kwanza, unajua yote wameicheza wakati wa mchana, jua linawaka.
Ndio.
Wa Mtibwa ambao pale Manungu alishinda 4-2 na huu ambao ameshinda bao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Similarly kwa Coastal Union, unakumbuka michezo yao miwili ya mwisho, mara ya kwanza walikwenda Dodoma Jiji wakacheza pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, walifungwa 2-1 mechi ya mwanzo kabisa zile raundi ya awali ya ufunguzi wa msimu.
Ndio. Ndio.
Lakini mechi of course mechi ambayo iliibua uwezo wa kijana kutoka Coastal Union Bakari Selemani, moja kati ya mawinga wa kisasa ambao alifanya kazi kubwa sana siku hiyo. Lakini mechi ambayo pia ilikuja na maajabu mengine ile ya Manungu, kama unakumbuka vizuri, ni mchezo ambao Ibrahim Ajibu aliwakumbusha watu momenti zake, kwa sababu alifunga bao la faulu la kideo la mita nyingi sana, nafikiri zaidi ya mita 30 35 kutoka pale ambapo alipiga faulu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ndio. Yes. Ndio.
Baadaye Mtibwa wakarejea mchezoni wakasawazisha kupitia kwa Kasim Haruna Shaban aka Tiote.
Ndio.
Kwa hiyo utamu wa mchezo ni kwa sababu timu mbili zinazokwenda kukutana, Simba dhidi ya Coastal Union msimu huu, wapinzani wao kwenye raundi zote mbili za awali wanafanana ni wale wale, kwa sababu Simba kacheza na Mtibwa, kacheza na Dodoma Jiji.
Sadakta, ndio. Ndio. Bana, nilikuwa siki Bana, kama surprise hiyo kwangu.
Ulikuwa hujui hiyo? Ni coincidence ambayo of course imekuja wakati huu hapa hapa, imebidi iingizwe kwenye mchakato, sababu Simba alianza na Mtibwa akaja na Dodoma Jiji, Coastal alianza na Dodoma Jiji akaja na Mtibwa.
Ndio.
Kwa hiyo wamecheza na opponents ambao wanafanana, lakini Simba dhidi ya opponent wanaofanana wale wa Coastal Union kavuna pointi zake 6 na akapata mabao 6.
Okay. Okay. Ndio.
Coastal dhidi ya opponent hao wanaofanana wale wa Simba amepata pointi hiyo na goli zake hizo, moja aliyofunga kwa Dodoma, moja aliyofunga kwa Mtibwa.
Ndio.
Kwa unaweza kuona goli 2 za kufunga kwa Coastal Union, 3 za kufungwa, sio rekodi nzuri.
Ndio.
Unaanza msimu ndani ya mechi mbili tu tayari una hasi kwenye goal difference yako, kwa maana tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa inaweza sio nzuri sana, lakini walau wana pointi moja kwenye michezo miwili.
Similarly kwa Simba Sports, idadi yao ni nzuri ya mabao, ndio timu ya pili kwa idadi kubwa ya mabao mpaka sasa.
Yes.
Ukianza Yanga mabao 10 michezo miwili, Azam bao 7, Simba bao 6. Kwa nafikiri ni good form, japo mashabiki wao wanalia, wanazungumza mengi, timu haina muunganiko na kadhalika, lakini inakupa kile unachokistahili.
Ndio. Yes.
Unahitaji pointi 3 inakupa, inahitaji magoli ya kutosha unapata mawili na kuendelea, sio kitu kibaya zaidi kwao.
Ndio. Yes.
Lakini rekodi sasa ya hizi timu mbili at least michezo mitano iliyopita bado inaendelea kutuonyesha kwamba shilingi bado iko kwa Simba Sports, kwa maana ya huko ilipofika.
Ndio. Okay. Ndio.
Sababu kila siku mimi nimekuwa nikisisitiza popote naposimama mbele ya maiki, ambao naiheshimu sana maiki ikiwa mbele yangu, nimekuwa nikisisitiza mchezo wa mpira wa miguu ni sawa sawa na sikukuu yoyote ile, aidha ya kuzaliwa, ya kiserikali ama ya kidini, kwa sababu inakuwa ni mpya kila siku.
Sawa. Sawa. Kila siku swadakta.
Mchezo wa kesho wa Simba Sports na Coastal ni mpya kwa sababu watu wanakuja na mkakati mpya, unakutana na kikosi chenye mabadiliko makubwa, unakutana na mwalimu anaweza kuwa ni mpya, na kila kitu kinaweza kuwa kinabadilika.
Ndio. Ndio.
Tayari unakuta Coastal huko leo wana Mwinyi Zahera kwenye benchi, wanaajibu kwenye eneo la kiungo, si ndio bwana?
Ndio.
Wakati Simba Sports wana Robertinho yule yule, lakini wananyongeza, wana kina Essomba Onana kwenye kikosi, wana kina France Luamba Ngoma kwenye kikosi, wana kina Shefondo Maloni kwenye kikosi.
Ndio.
Ni mabadiliko ambayo pia yanapokeleka, ambayo ndio yanasababisha kila siku mechi inakuwa na mpango kazi tofauti.
Okay. Ndio.
Lakini michezo mitano iliyopita kama tulivyogusa hapo, Simba amekuwa na shilingi nzuri kwa sababu huwezi amini, katika 5 games alizocheza dhidi ya Coastal ameshinda michezo yake minne na amesare mmoja.
Okay.
Umoja ni ule msimu wa 21-22, miongoni mwa michezo ambayo zilitengeneza pia sare kwa Simba Sports mpaka kupelekea kutokuwa bingwa na bingwa akawa Young Africans. Ulikuwa ni mmoja wapo wa Coastal Union ulichezwa kwa Mkapa. Simba alikwenda sare ya bila kufungana, kwa maana ile suluhu dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Haikuwa kumbukumbu nzuri, lakini kuanzia sare ile kuendelea kuja mpaka sasa, Simba ameshafanikiwa kumfunga Coastal katika michezo mitatu tofauti.
Ndio.
Ameshamfunga Mkwakwani mara mbili, akamfunga hapa kwa Mkapa, amini haikuwa kwa Mkapa, msimu wakati unaisha walichezea mechi Uwanja wa Uhuru, na ndio mechi pekee ambayo Saido Ntibazonkiza alihitaji kuongeza idadi ya mabao kufikia 17 kwenda sawa na Fiston Kalala Mayele ambao wao Yanga walikuwa wanamaliza mechi yao ya mwisho dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Kwa nafikiri ni mchezo mmoja ambao umekuwa una kumbukumbu nzuri sana kwa sababu ni timu mbili ambazo zimeunda dabi ambazo zimekuwa zinafahamika zaidi katika soka letu la Tanzania.
Yes.
Dabi ya Kariakoo dhidi ya ile dabi ya Tanga ambayo ni ya Coastal versus African Sports wana kimanumanu, huku ni Simba versus Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo one of the best games, lakini nachokiona wakati mwingine tofauti ya muda ambao klabu imekwenda kucheza aina fulani ya mechi, huwa wakati mwingine nawekaga nukta pale, nasemaga hapa inawezekana tunamaliza sentesi, lakini kuna jambo la kuzungumza baada ya sentesi hii.
Ndio.
Simba amekwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos.
Okay.
Kiufundi, kimbinu, kisaikolojia mpaka fitness ya wachezaji huwa inaongezeka sana kadri tunavyokutana na opponent mgumu. Test anayokupa kwenye mchezo huwa inaweza ikamjenga sana mchezaji katika eneo la kimbinu, kiakili na hata fitness yake, kwa sababu anakuwa ametoka kucheza mechi dhidi ya wachezaji ambao walikuwa na high intensity, walikuwa na nguvu ya juu sana, kasi ya juu, ufundi, mbinu tofauti.
Ndio.
Kwa maana hapo nawazungumzia Abayelo, Power Dynamos.
Ndio.
Kwa test ambayo Power Dynamos waliwapa Simba Sports haiishii tu kwamba ilikuwa mechi ya kombe la amini la kabingwa ambao Simba wamesare, lakini inaishia kuwa ni mechi ambayo imekwenda kuongeza kwenye kitu ambacho inabidi kiingie kwenye maabara ya Simba. Kuna players ambao baada ya mechi ile wamepigiwa kelele, si Shabalala, sijui Kapombe imepanda imeshuka.
Ndio.
Ni mechi ambayo pia imeongezea sasa hasira ya kwenda kuongeza pale walipoishia. Kwa hiyo unakuja kukutana na Coastal Union, Baleke atawaza nilikosa gol karibia tatu dhidi ya Baelo kwa maana ya Power Dynamo, na kwenda kukutana na Coastal Union, narudishaje imani ya mashabiki kwamba Baleke ni striker mzuri.
Okay. Power Dynamos, ndio.
Kumbuka ana bao mbili mpaka sasa. Mfungaji bora mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu anayeongoza ni Faisal Salum, bao tatu, lakini akina Prince Dube, kina Jean Oto Baleke, akina Max Nzengeli pia mchezaji bora wa mwezi wa Agosti, wote wana bao mbili mbili including Baleke.
Ndio. Pia mwezi wa 8 ndio.
Bila kumsahau kwa Mtibwa yupo Mateo Anton ambao aliwafunga Simba Sports.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri test ambao walikutana nao, jaribio gumu ambao walikutana nao kwenye michezo ya Afrika ile kule Ndola, nafikiri wakati mwingine wage inaimarisha zaidi ukomavu wa timu kwenye mbinu, kwenye fitness, Kwenye saikolojia ya michezo hii, na hasa ukipiga mahesabu misimu ile imepita hawajachukua ubingwa.
Ndio.
Mojawapo ya hiyo misimu ile ambayo hawajachukua ubingwa, opponent mmojawapo ambaye aliyosababisha kupungua kwa pointi zao ni Coastal Union msimu juzi wa 21-22.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu inaanzia pale. Lakini Coastal wanakuja na Zahera, one of the best coaches ambao walikuwa ndani ya Young Africans ile ambayo haikuwa vizuri sana financially, kifedha, lakini alijaribu kutengeneza timu ambayo ilikuwa inaleta upinzani.
Ndio.
Alikutana na Simba Sports, mechi moja alisare, mechi moja alifungwa kama unakumbuka vizuri, lakini anafahamu mazingira ya kucheza dhidi ya timu zenye wachezaji wagumu wenye viwango vya juu.
Okay. Yes.
Japo msimu uliopita alikutana na Kimbembe akiwa na Polisi Tanzania akachukua chuma 6 kwa Simba hii hii. Sasa anakuja tena Dar es Salaam dhidi ya Simba hii ambayo ilimwachia moja kati ya dhahama kubwa ya mabao 6 msimu uliopita. Anapaswa kuja kutengeneza sasa heshima yake upya. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya game nzuri sana. Bahati nzuri ni kwamba utamu wa hii mechi inakuja kwa sababu miongoni mwa timu katika ligi kuu soka Tanzania bara hii NBC Premier League ambazo huwa hazina trendi, hazina historia yoyote ya nyuma, mtiririko wa matukio ya kuwa ni timu zinazopaki basi, moja wapo ni Coastal Union.
Coastal Union, yes.
Wana enjoy tucheze mpira, tutakuja mtakuja. Kwa hiyo mechi ya aina hiyo waga zinakuwa wazi, na haishangazi kuona mechi tatu zote zilizopita mechi imekuwa ikitoa mabao matatu na kuendelea.
Ndio.
That means ni mechi ambayo inakuwa wazi, timu zinakuwa very ready kushambulia kwenye nafasi za wazi, ndio maana imekuwa inatoa mabao mengi.
Ndio.
Na kwa hata ni kitu ambacho unaweza ukakitarajia hata katika mchezo wa kesho kuanzia kuwa na mabao matatu na kuendelea, kwa sababu ya aina ya mechi ambavyo imekuwa. Labda wakijihami sana, walau minimum chini sana unaweza kushangaa bao 2 na kuendelea.
Okay.
Lakini mechi ambayo standard iliyopo bado unaona karibia 75% ni Simba Sports, 20% zinaweza kuwa Coastal Union, 5 ndo zile za kuheshimu mpira wa miguu kwamba hata sare pia ni miongoni mwa matokeo ndani ya mchezo.
Coastal Union. Lolote linaweza likatokea. Ndio.
Kwa hiyo sina shaka nayo sana, japo kwa ubora wa Simba Sports nafikiri ni mechi iko mikononi mwao, katika ardhi yao, atmosphere walioizoea.
Sawa. Mimi nikushukuru sana GODLISTEN MURO.
Asante sana.
Ndio. Bwana ni GODLISTEN MURO huyo, umepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi dakika 90 zitakuja na majibu. Nani ataibuka mbabe ni swala la muda. GODLISTEN MURO yeye amemaliza yale ambayo anaona ni mazuri kiufundi. Niendelea kukumbusha tu ya kwamba endelea kuwezeka nyumba yako kupitia kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati, Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote, bei ya kiwandani. Lakini pia mpeleke mwanao Sullivan Provost kwa elimu bora zaidi. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Taarifa kubwa, Angel Care Clinic. Angel Care Clinic pia ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Jina langu naitwa Nicholas John. Nilikuwa naye GODLISTEN MURO na hii ni Data Sports No Blah Blah. Aliyesimama nyuma ya kamera ni Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports No Blah Blah. Kwa heri.